Nikimalizia, wewe Kamket, karibu kwetu. Hili tutaongea. Tuweke usalama bana. Si ndio? Si mnataka tukae chini na yeye? Tumalize hii tabu mingi kwa hapa Baringo na ni mambo pia kuongea. So karibu sana kwetu. Na mimi nilimwambia huyu Kamket. Alikuta mimi kwa bunge. Oh, nyinyi mtafungwa. Mtafungwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akisema Wakikuyu wote watamfuata. Nikamuuliza wewe ni Mkikuyu? Wewe unajua mambo ya Kikuyu kuliko mimi? Kama umeoa Kikuyu, wewe unajua Kikuyu? Nikamwambia Wakikuyu ni watoto ya Maumau. Na warudi nyuma wakiamua wamefanya nini? Nikamwambia kwa jina tarehe 9. Hapo ananiamini. Na mimi nikamwambia sisi katika jamii ya pale nyumbani, sisi ni waungwana na ni Wakristo. Tukiahidi tutakupatia kitu, tutakupatia.
County. Naomba niseme mawili, niseme ya kwamba poleni sana familia, watu wote wa Baringo na Kenya yote kwa jumla, kwa sababu ya haya ambayo yametokea. Ikiwa na shukrani kubwa na pole sana kwa gavana Baringo ambaye ni rafiki yangu. Sina mengi ya kusema, lakini nataka kusema ya kwamba nimeona Simba pale mbele akiongea, na tena nimeona Mheshimiwa mwenda zake, sisi tunasema kama Wamasai, amekanyanga ukuta sawa. So ninajua Mheshimiwa Gavana atafanya jambo katika familia yote na katika watu wa Baringo, na Mungu atatusaidia kufanya kazi nzuri. Mungu awabariki.
Senator Cherargei.
Bwana asifiwe. Ongeza biikab Baringo, Bwana asifiwe. Mama wetu Mrs. Kimok, Mama Lona, gogo nenyo ak biikab.